Wenzangu waniuliza kwa nini mbunge afanye hivi? Nasema sielewi, lakini kama kanafanya kwa matakwa yake kashatuangamiza jimbo zima. Jimbo zima kashaliangamiza, kwa sababu sisi tunategemea yeye ndiye ambaye kuwa atatusaidia baadaye. Haya leo kashajiuzulu, tumtegemee nani atatusaidia? Ha? Allah ndiye wa kumtegemea, lakini yeye ndiye kipaumbele ambaye kwa tulimtanguliza mbele akatupigie kelele huko kwamba jimbo la Konde liko hivi na hivi na hivi, naomba msaada kwa wananchi. Leo tushajitolea wananchi mpaka waliokuwa hawakiweza kwenda tunkwenda wabeba kwenda kupiga kura. Leo tuambua akajiuzulu. Haya kashatuweka hatua gani sie? Hatua natuweka hatua ya udhalilifu, hatujui tumtegemee nani. Kwa kusema ukweli linatuumiza, tena linatuumiza sana sana sana. Kama ingelikuwa na uwezo sawa kumvuta rais akaja hapa, basi mngemwambia rais, njoo uangalie hali ya wananchi wanavyoteseka juu ya maendeleo ya Msuka ilivyo, au jimbo la Konde kwa wananchi wanavyoteseka ndani ya miaka 25 inayopita, hii barabara inshindikana kutengenezwa. Lakini twategemea kwa huyu tuliyemchagua mara hii ilikuwa tayari aisimamie na ingetengenezwa. Kwa hivyo sasa hivi tuna mashaka ya barabara kashajiuluzwa, hatuna mategemeo tena. Hatuna maji, hospitali mtu akitoka huku takifika Konde kashazaa. Si mashaka hayo, hautategemea yote ilikuwa yasimamie na yafanyie kazi kwa maslahi ya wananchi. Sasa hatuna maslahi tena hapo, tushangamia wananchi. Basi nitazidi kuwatia pressure, bora muniache tu nisimalize mengine, nitawatia pressure kwa sababu saizi hata wakisema wafanye uchaguzi hauna haja apewe huyu ambaye washategemea apewe, apewe tu. Uchaguzi wa nini tena? Hakuna uchaguzi kwa sababu yule aliyepelekwa kampelekwa wananchi wenyewe. Wananchi ndio waliomchagua, washachoka dhulumiwa, wakasema mara hii tumpeni huyu wa CCM, japokuwa hatumtaki, lakini wanamtaka, wanampa kura tena nyingi sana. Leo tambua kashajiuzulu, sababu hatuijui. Twaomba wazee kwa hili waliangalie kwa kina na waliangalie sana jimbo la Konde kwa maendeleo. Jimbo liko nyuma kabisa, nyuma kabisa, ambao kwa lastahili mpaka viongozi hawaletwi huku kwa sababu gani? Maendeleo hakuna, kwamba hali ya barabara nchafu. Kiongozi hata mmoja hajaletwa Ngubwa. Yule aliyeletwa juzi, mheshimiwa makamu wa pili, alikuja akaiona hali, alisikitika. Kwa hivyo mimi naona bora nyamaze, atosha hayo.
Naitwa Msele Mkombo Khatibu, ni mzaliwa wa Msuka, ni mkazi wa shehia ya Msuka Magharibi, ni mwana jimbo wa jimbo la Konde. Kusema kweli, leo nilikuweko Micheweni, nilianza kupokea taarifa kwamba mbunge wetu mteule kupitia jimbo hili la Konde amejiuzulu, lakini pale pale sikutaka kujua amejiuzulu kwa nini. Nikaja zangu hata kufika maeneo ya Konde, hiyo habari pia nikaikuta ni kweli ipo. Kusema kweli, ile taarifa nimeipokea, lakini kwa masikitiko makubwa, kama taarifa ya Chama cha Mapinduzi ilivyotoa kwamba imepokea barua ya kujiuzulu kwa masikitiko makubwa, lakini na mimi vile vile nimeyapokea yale kwa masikitiko makubwa na kusema kweli na huzuni sana, kwa sababu yule ambaye tayari alikuwa ameshakuwa mbunge mteule anatokea katika kijiji chetu cha Msuka. Kwa hivyo ilikuwa tayari wanamsuka tuna jambo la kujivunia kiupande wetu, lakini kusema kweli hadi sasa kama mwanajamii wa Msuka nimepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa, lakini vile kwa mshtuko mkubwa. Kwa hiyo hatujui nini kitatokea, lakini mimi kama kiongozi wa shehia ambaye ni katibu wa shehia Msuka Magharibi, na wasa tu wananchi waendelee kuwa stahamilivu, lakini waendelee kuwa wenye subra kutokana na hili ambalo kiongozi wetu mteule ameliamua. Hatujui ni nini ambacho kilikuwa kimemkwaza hata ikapelekea hivyo.
Jina langu naitwa Hamisi Al Hamisi, ni mkazi wa Msuka Msukafumu, ni mwenyekiti wa wazazi wa tawi la Msuka. Zipata taarifa, nilipata mshtuko na maumivu makali sana, kwa sababu sizielewi sababu ambazo kwamba amefanya kujiuzulu Mheshimiwa mbunge. Kwa kweli, lakini pamoja na hayo, naomba wanachama watulie, tuangalie kipi kinaendelea. Naomba wasonge mbele na chama tu, wasirudi nyuma.
Kwa kweli baada ya kusikia hizi taarifa nimezipokea kwa hali ya maumivu, lakini pia ni jambo ambalo kuwa kwanza tufahamu kwamba Mungu alishalipangilia, lakini pia vile vile nadhani kwamba mbunge hakukurupuka tu, bali yu pamoja na viongozi wangu ambao kuwa wa ngazi za juu wanazo taarifa, hata kama na wao itakuwa waliumia, lakini wanajua kwamba mipango ya Mungu na serikali kuu na chama kikuu. Kwa maana hiyo ni jambo ambalo kuwa limetupa mshtuko, lakini ni jambo la kawaida, hatukuweza kuumia sana kwamba haya yanatokezea, si mwanzo leo wala jana, kwamba kwa mtu yoyote linaweza likamtokezea. Lakini siwezi kufahamu kwamba yeye mbunge nini kilichompelekea mpaka akasema hivyo, siwezi kulifahamu kwa undani kabisa.